Sasa ni saa 4 na dakika 40 kama na mbili hivi. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 1 mwaka 2024. Niko barabarani naelekea kiwandani. Kwa siku kadhaa tumekuwa na mfululizo wa kutengeneza mold, yani zitakazoweza kutoa kopi za bidhaa zetu za plastiki. Mold hizi, yani mihuri hii, natumia neno mihuri ili upate kuelewa kwa lugha rahisi. Maana yake ni kwamba mnatengeneza huo muhuri kwa namna yake, alafu mnamimina uji wa plastiki. Ule uji wa plastiki ukikauka unatengeneza shape ya kitu ambacho mnakitaka. Mifano ya vitu vya plastiki kwenye gari ni vitu vingi. Ukiona kitu chochote cha plastiki kidogodogo kipande hiki, basi huwa kinatengenezwa. Mfano kama unaona bidhaa yote plastiki humu, basi ujue ndio hizo hizo zinatengenezwa. Jana nilikuwepo pia ofisini, jana tarehe 31 nimefanya zoezi la kumimina upande wa pili wa mold ya taa mpya ambayo sisi tunaidesign. Na leo ndio nakwenda kufungua ile mold nione matokeo yake, alafu tutamimina uji wa clear ili itoke ile taa inayo ambayo haina rangi. Lakini kuna vipande vingine ambavyo leo tutavitengenezea mold zake, vipande kama viwili au vitatu ambavyo ndivyo vinavyoonyesha sasa taa ya reverse, taa ya parking na taa ya reverse na taa, maana usiku kuna taa zinawaka ambazo zenyewe zinakuonyesha hii gari, nyuma ya gari unaona taa zinawaka, alafu kuna taa za brake, alafu kuna taa za reverse, taa za aina tatu. Hizi zote tunakwenda kuzitengenezea mold zake, alafu tukishazimimina, tunapozifyatua tunazipanga zote katika kasha moja. Sijui kama unanielewa, utanielewa tu kadri siku zinavyokwenda utanielewa. Lakini ndio hivyo. Kwa nini wakati mwingine naona furaha sana kukwambia mambo haya? Kwa sababu hizi ni process. Process maana yake ni mchakato. Kila kitu kina process. Kila kitu duniani kina process. Hata mama anapotaka kupika kuna process anaipitia, kuanzia planning, idadi ya watu wanaotaka kuwapikia ndani ya nyumba, aina ya chakula anachotaka kupika na aina ya mahitaji ya kile chakula. Kama ni anataka kupika pilau, basi anajua mchele wake ukoje, una viungo gani na kadhalika. Na bado akishapata mahitaji anaingia kwenye mchakato sasa wa kuanza kupika, atawasha jiko. Na kwa hiyo kila kitu duniani kina mchakato. Ukitaka maisha mazuri yana mchakato. Ukitaka pepo kwa maana ndio mbingu, ina mchakato. Chochote unachotaka kina mchakato. Mimi napenda hii process ambayo tunaipitia kwa sababu ndiko ambako kuna ichokonoa sana akili, ndiko ambako kuna chokoza akili, kwa sababu hicho ambacho nakitengeneza, tunavyovitengeneza sisi, usifikiri kinatokea tu boom kimekuja. Kwanza kinafeli, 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 alafu boom kinakuja kinakubali. Akikubali kwa bahati mbaya, kinakubali baada ya kufeli sana. Kila unapofeli unaangalia nilikosea wapi, unaangalia. Kwa hiyo ni mchakato mtamu sana, mchakato ambao hatuwekezi sana akili kwenye matokeo, tunawekeza sana akili kwenye mchakato. That's where the sweetness of life is. Ingawa wengi tunatamani utajiri, unataka upate utajiri. Unajua mwisho wa siku unaweza utajiri upo ukapewa, alafu unaambia haya, utajiri ushaupata, hela unazo tayari, then what? Ndiko pale ambako unaona kuna watu duniani ambao wanawekeza katika matokeo. Matokeo ni kitu kizuri kwa sababu we all want results, lakini akili yako raha ya, usiichukie process, usichukie mchakato, kwa sababu mchakato una utamu wake mzuri sana. Mchakato ndio maisha, amini usiamini, mchakato ndio maisha, ile process ile ndio maisha. Sasa kwa mfano ukisema mimi aim yangu ni kuwa tajiri, alafu haijalishi hapa mchakato gani unaopitia, lakini wewe just wanna be rich.
Boom, unakuja unapata fedha. Na huo utajiri wenyewe maanake pia una njia nyingi za kuupata. Unaweza ukawa mwizi, unaweza ukawa kwa mwanamke anaweza akaamua akauza tu mwili wake, akavunja heshima yake, akawa analala na huyu na huyu na huyu mpaka apate hela. Wengine wanaingia kwenye madawa ya kulevya kuuza, wengine wanafanya biashara haramu, wengine wanaiba, unapata fedha. Kwa kuwa aim yako ni kupata fedha, ile fedha bomu unakuja unaipata. Ukishapata ile fedha unakuwa umemaliza shule. What next? Baada ya kuwa umepata hela nini? Kwa sababu wakati unaitafuta ile hela maisha ulikuwa unaishi. Wakati unatafuta ile hela maisha yalikuwa yanakwenda. Sasa umeshapata ile hela. Ndio maana inafika wakati unakuta duniani kuna watu ambao wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu anataka kukonka, anataka apitilize pale. Umeshapata hela, what next? Sasa hata anaweza akafanya vitu hata vya ajabu. Kwanza ili apate hela, lakini pia baada ya kupata hela anafanya nini? Mimi nina tabia ya kurespect mchakato kwa sababu mchakato una raha sana. Ndio ambao unaikuna akili. Unajua unaenda jioni unatoka umemaliza hatua fulani unasema hey, sijui nikija kuifungua hii itakuwaje, nione matokeo yake. Labda umemimina kwa mfano plastic. Unasema hii nikija sijui itakuwaje. Na kweli kesho unakuja kama hapa sasa hivi nakwenda na nina hamu ya kujua tulichokimimina jana leo kimetupa matokeo gani. Kwangu nadhani yale ni maisha ambayo mwisho wa siku yanakupa matokeo ambayo ukiyaunganisha, matokeo ambayo ukichukua mchakato wake unakupa raha ya matumizi sahihi pengine ya muda wako, uvumilivu wako. Manake umestahimili, unajua hukukubali, hukukasirika kwa sababu ya kufeli. Na nilikwambia kwamba moja kati ya vinasaba ama viungo vinavyotengeneza kitu kinachoitwa being disruptive ni ile hali ya kukubali, yani kukumbatia kufeli. No problem, nimefeli, yes. Wengi tunaumia tukiwa tumefeli. Kwa hiyo niko njiani, nimeongea sana sorry. Niko njiani ndo tunakwenda hivi kwenda kuangalia. Lakini pia kwa hiyo leo baada ya kutoa ile mold ya taa mpya, ya cover mpya, tutatengeneza mold, tutaangalia matokeo ya vile kuna vile nilivyotengeneza, tutaangalia matokeo yake yalivyotoka. Basi almuradi mambo yaende.
Ya tuone matokeo ya hii. Hii hatukuitoboa. Humu ndani kuna indicator mpya ambayo tumeitengeneza sisi.
Chenga zipo. Hii mimi naitengenezea mold yake nyingine. Hii bado haijanipa, of course, yani sio issue ya uji wake, ila kimsingi mold yake yote bado sikutumia uchampion kivile bado. Hii inatengeneza mold nyingine hii. Ukitupa kioo tunakipata kioo iki hapa vizuri tu. Unaona? Lakini bado kuna kitu hakijakaa sawa. Kuna kitu hakijakaa sawa. Kuna kitu bado hakiko vizuri. Unaona bwana, hii usipopata shine inakupa hivi hivi na yenyewe less shine. Yeah. Unaona? Huyu ametengenezwa kutokana na huyu. Huyu ndio original, huyu ndio tumemtengeneza. Anachenga chenga humu za, na kwa sababu tulifanya usiku, anachenga chenga za hewa ambazo ninaamini tutazitoa hizi. Hizi sina wasiwasi nazo hizi.